Unajua, kwa kutumia chumvi hii pekee unaweza kufungua vifungo kwenye mwili wako. Watu wamekufanyia vitu vibaya, mambo yako yote yanavurugika, kila mipango unayopanga haitimii, kwenye nyumba yako riziki haziingii kabisa. Kwa kutumia chumvi hii ya mawe pekee unaweza kwenda kufungua baraka zote katika nyumba yako, unaweza kwenda kufungua mwili wako na mambo yako yote yakaanza kuwa mazuri. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo. Namna gani unaweza kwenda kufungua vifungo kwenye mwili wako, kuondoa mambo yote mabaya ambayo watu wamekufanyia katika siku nzima. Unawezaje kuyaondoa wakati utakapokuwa umefika nyumbani kwako, ili usiingize vitu vibaya ambavyo watu wamekutumia au vitu vibaya ambavyo umetoka navyo huko mabarabarani ukaingia navyo kwenye nyumba yako, ukasababisha nyumba yako ikawa haina riziki, nyumba yako ikakosa kuwa na vitu vizuri, mambo yako yakawa yanaharibika ovyo, pesa zikawa hazishikiki, hata ukizishika hauzifanyi vitu vya maana. So cha kufanya wakati unatoka kwenye mihangaiko yako, kwenye mizunguko yako, kwenye biashara yako, wakati unapofika nyumbani kwako, sehemu ambapo unaishi, sehemu ambapo unalala, utahitajika kufanya hichi kitu ninachokuelekeza hapa. Kwanza utaichukua chumvi hii, na chumvi hii jamani ni chumvi ya mawe. Mtu asije akaniuliza, je, chumvi ya kawaida inafaa? Hapana. Nimesema chumvi hii ni chumvi ya mawe. Chumvi kazi yake kubwa jamani ni kusafisha. Chumvi hii inaondoa vitu vibaya kwenye mwili, kwenye nyumba. Chumvi hii ni kama ulinzi. Ukitumia kuomba kwa kutumia chumvi hii, na chumvi hii ukaitumia vizuri, inaweza kukulinda wewe na familia yako, ikakulinda dhidi ya watu wanaokutumia vitu vibaya, kulinda nyumba yako, kulinda mwili wako na vitu vyako vyote. Kwa kutumia chumvi hii ambayo imepewa uwezo mkubwa sana na Mungu, unaweza kwenda kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo watu wamekutumia katika siku hiyo na ukawa mpya kabisa. So utakapofika nyumbani kwako, umetoka kwenye shughuli zako, ni jioni, ni usiku, utatakiwa kuchukua chumvi yako ya mawe kidogo kama hii hapa. Ila zoezi hili linatakiwa ufanyie nje, yani nje ya nyumba yako, inaweza ikawa ni mlangoni, ni getini, ila usiwe umeingia ndani tayari. Inahitajika iwe nje. Utachukua chumvi yako kama hivi kidogo tu, so lazima iwe nyingi, kwenye mkono wako wa kulia, kisha utaanza kuomba na kunuia kwa dini yako, kwa imani yako, kwamba vitu vyote vibaya ambavyo watu wamekufanyia, kukufunga riziki zako, kufunga mambo yako ya uchumi, kufanya mambo yako yanasambaratika, nyumba yako inakosa riziki, mambo yako yote yanakuwa mabaya, basi vitu hivyo viweze kuondoka kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Utaomba huku ukiwa umeshika chumvi hii katika mkono wako wa kulia. Utaomba mambo yako yote, maana chumvi hii kazi yake ni kusafisha mambo yote mabaya na kukaribisha vitu vizuri kwenye maisha yako. So utaomba, na utakapomaliza kunuia kwa kutumia chumvi hii, utatakiwa ujipanguse nayo. Utafunga mkono wako kama hivi, kisha utaanza kujizungushia kwenye mwili wako kuanzia kichwani mpaka miguuni. Utazungusha mkono huu ambao umeweka chumvi, utazungusha mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni, kama unajipangusa vile kwa kutumia mkono huu. Na baada ya hapo chumvi hii utatakiwa kuitupa kwa upande wako wa kushoto. Yaani chumvi umeshika mkono wa kulia, ile utatakiwa uirushe kwa upande wa kushoto. Utairusha nyuma, yani utairusha nyuma kwa mgongoni kwako. Utairusha chumvi hii na kisha usigeuke nyuma, unaingia ndani kwako. Yaani utairusha kule ambapo umetokea, yani nyuma. Ila utairusha kwa upande wa kushoto chumvi hii, kisha utakuwa umemaliza kufanya maombi haya maalum ya kuomba kuondoa vifungo, kusafisha mambo yako yote. Utairusha chumvi hiyo, kisha utaingia ndani na kuanza siku mpya. Na hivyo ndivyo jinsi chumvi hii itakavyoenda kusafisha mambo yako, kusafisha, kuondoa vitu vyote vibaya kwenye mwili wako na kwenye maisha yako. Pendelea sana kufanya hichi nilichokuelekeza. Unaweza kufanya hata kila siku mpaka utakapoona mambo yako yamekuwa mazuri, umeanza kupata riziki zako, mambo yako yamekuwa mazuri katika familia yako, hakuna tena ugumu wowote kwenye maisha yako. Pendelea sana kufanya zoezi hili. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.